Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Sasa leo nataka nikujuze ni kwa namna gani ambavyo nyama huliwa. Wewe ukiwa unajua kwamba nyama unayokula hapo ni nyama ya kawaida, umezoea kula nyama ya kuku, nyama ya kondoo, nyama ya mbuzi, wengine pia wakila nyama ya ng'ombe, nguruwe, kitimoto iko watu wanaita na vitu kama hivyo kwa mwaka mzima. Nakuletea orodha ya nyama ambayo inatumika kwa kiwango kikubwa zaidi ulimwenguni kote. Tukianza na nyama ya kobe. Unajua kwamba nyama ya kobe inaliwa? Nyama ya kobe inaliwa mara 50,000 kwa mwaka. Watu wamekuwa wakitumia nyama ya kobe. Lakini pia nyama ya mamba yenyewe inatumika mara 83,000 kwa mwaka. Wakati nyama ya nyati yenyewe inatumika mara 100,000 kwa mwaka. Watu zaidi ya 100,000 wanaitumia nyama hii na inatumika mara hizo. Kwa hiyo nyama ya nyati pia imekuwa ikitumika kwa kiwango hiko. Lakini pia tukirudi kwenye mazao ya baharini, yani samaki ambao wanapatikana baharini, kuna huyu samaki anaitwa sea urchin, yeye anatumika mara 400,000 kwa mwaka. Lakini pia nyama ya ngamia yenyewe inaliwa mara 800,000 kwa mwaka. Imagine nyama ya ngamia, biriani ya ngamia, watu wanaitumia hiyo mara 800,000 kwa mwaka. Wakati nyama ya farasi, wewe umejua farasi ni kwa ajili ya mbio tu na kumuona kwenye movie za Kikorea na movie zingine, lakini watu wanaitafuna bana. Hii yenyewe inaliwa mara milioni 5 kwa mwaka, nyama ya farasi. Wakati hii sasa ndo tishio. Wakati wewe ukimtumia paka nyumbani kwako kwa ajili ya kuwafukuza panya wanaokula nguo zako na kutafuna mahindi ambayo umehifadhi kwenye store yako, huku watu wanakula nyama ya paka na unaambiwa zaidi ya mara milioni 10 kwa mwaka watu wanakula nyama ya nyau. Wakati samaki yeye aina ya tilapia analiwa mara milioni 12 kwa mwaka. Wakati kitu kingine cha kushangaza hapo ni nyama ya konokono. Nyama ya konokono yenyewe inaliwa mara milioni 15 kwa mwaka. Wakati nyama ya mbwa dogi yenyewe inaliwa mara milioni 25 kwa mwaka. Sijajua ni maeneo gani ambao nyama hii inaliwa. Lakini pia nyama ya njiwa yenyewe inatumika mara milioni 60 kwa mwaka duniani kwa ujumla. Dunia nzima kwa ujumla nyama hii inatumika mara milioni 60 kwa mwaka. Wakati nyama ya huyu simbilisi yenyewe inatumika mara milioni 70 kwa mwaka. Watu wamekuwa wakitumia kitoweo hiki kwa ajili ya kula na kufanya mambo mengine ya matumizi ya mnyama huyu, sana sana tu ni kwenye kuliwa. Wakati samaki aina ya papa, unaweza kusema shark, yeye anatumika mara milioni 100, anatumiwa na binadamu kwa mwaka mzima. Watu wamekuwa wakitumia kitoweo hiki kwa ajili ya kuweza kula. Nafasi ya juu kabisa ni ya ng'ombe. Ng'ombe yeye analiwa mara milioni 300 kwa mwaka. Watu wanakula nyama ya ng'ombe mara milioni 300 kwa mwaka. Wakati nyama ya kondoo yenyewe na yenyewe iko nafasi za juu kabisa, ikitumika mara milioni 500, watu wanaitumia nyama hii. Wakati nyama ya ngadu ama tunaweza tukasema kaa yenyewe inatumika mara milioni 600 kwa mwaka. Wakati nyama ya bata mzinga yenyewe inashika rekodi ya kuliwa sana ulimwenguni kote, kwa sababu inaliwa mara 656 milioni kwa mwaka. Inatumika kitoweo hiki kwa watu wote ulimwenguni ukitumia kitoweo hiki cha bata mzinga. Wakati samaki wa kawaida huyu salmoni yeye anatumika mara 750 milioni. Samaki mwingine huyu ambaye anafahamika kama tuna yeye anatumika mara milioni 900 kwa mwaka, watu wanamla kwa mwaka mzima. Sasa nyama ya sungura yenyewe inaliwa mara bilioni 1.2 kwa mwaka mzima. Nyama hii imekuwa ikitumika. Wakati nyama ya nguruwe huyu yeye analiwa mara bilioni 1.5 kwa mwaka. Nyama ya nguruwe imekuwa ikitumika hivyo. Wakati nyama ya pweza yenyewe imekuwa ikitumika mara bilioni 2 kwa mwaka. Ukija kwa upande wa nyama ya bata, au bata hawa aina ya bukini, wao wanaliwa mara bilioni 2.1. Bata wa kawaida yeye analiwa mara bilioni 2.9 ulimwenguni kote. Wakati aina hii ya kaa yenyewe pia inaliwa mara bilioni 3 kwa mwaka. Samaki wadogo hawa dagaa wao wanaliwa mara bilioni 14 kwa mwaka. Nafasi ya kwanza imeshikwa na kuku. Kuku yeye analiwa mara bilioni 75 kwa mwaka, amekuwa akitumika kama kitoweo. Ni chakula gani ambacho kimekuvutia kwenye orodha hii ya vyakula ambavyo vinaliwa zaidi hususan katika ule upande wa nyama kwa mwaka mzima ulimwenguni kote? Hii ni kutokana na mila na desturi za watu wa eneo husika, kwa sababu wewe unaweza kuona mbwa kama ni ulinzi, lakini upande wa pili wanaona Mbwa kama mboga. Wewe unaweza kuona farasi ni chombo cha usafiri, panda na kukimbia naye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini upande wa pili unamuona farasi kama mboga, kitoweo, nyama, na wanakuwa wanakitumia kwa namna moja kama hiyo. Hii ni namna tuna the way ambavyo nyama zinakuwa zinatumika. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Nyota Driving School. Hawa ni mabingwa wabobezi katika ile fani ya udereva. Ukitaka kujifunza kwa dereva mahiri, dereva mashuhuri, basi hakikisha kwamba unawaona Nyota Driving School pale Mkuyuni jijini Mwanza, ili uweze kujifunza na usiweze kupitwa na taarifa hii adhimu kutoka kwao.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.